Aise, welcome once again. Na mimi kabla sijaendelea mbele nina swali. Hivi sisi wanawake huwa inafika time ukimwona ex wako akiwa na mtu mwingine maumivu yanapatikana. Lakini je, itafika time wewe mwanamke ambaye una mahusiano na mpenzi wa mtu, tuseme tunasema hivi mke mwenza wako akiwa na jambo lake, je, wewe utaenda kwenye shughuli? Au katoa kitu chake, je, wewe utasupport? Yaani kinamna gani wewe utaonyesha upendo kwamba you don't mind anymore kuhusiana na mambo ya ukewenza, sijui mabifu ya mwanaume na wewe. Inakuwa vipi? Imekuja ni vipi? Na swali hili limekuja ni vipi? Ni baada ya Aunty Ezekiel kuposti mtoto wake Nono akiwa anacheza nyimbo ya Ruby Jela. Na pia Ruby bwana ameweza kuichukua ile video na kuweka kwenye page yake na kusema kwamba ni furaha yangu kuona mziki wangu ukileta furaha katika maisha ya watu wengine na kurejesha baraka kwangu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna awezaye kuwa juu yetu. Kwa bwana Aunty Ezekiel ameonyesha kwamba yeye hana bifu na mtu yoyote, yani hana bifu na mke mwenzake. Umeona? Na kama nyimbo ndio hivyo inasapotiwa. Na kama umeiona hichi kipande ambacho Aunty Ezekiel amekiweka kwenye Instagram page yake, na inaonyesha kabisa Nono anacheza alafu na yeye anamalizia jela jela, umeona? Yani kuonyesha kwamba hii nyimbo anaijua all the time, anaisikiliza and she knows where it is, inapoanzia na where inapoishia. Kwa hiyo this was the good news ambayo nimeweza kuja nayo siku leo kwamba Aunty Ezekiel na Ruby hakuna anything ambacho kinaweza kikasema kwamba wapo kwenye bifu, kwa sababu mpaka Ruby ameshare ile nyimbo, ile video ya mtoto Nono kwenye page yake, this means kwamba there is nothing bad goes on between those two. Kwa hiyo bwana Kusa atabaki kuwa kwa Aunty Ezekiel na Ruby amekubali matokeo. So this was my trending stories ambayo imemake watu sound kwenye headline ya masikio yao, walikuwa wanatamani kujua what is going on. Na hii ni baada ya Ruby bwana kuweza kuposti, aliposti kwamba anatamani kufa akapumzika, lakini this now kaja Ruby mpya. Yeah, it was your girl Jerome the Lioness Voice, na hii ni Kasi Trending Story, na ndani ya Kasi Trending Story kuna Kasi Media. Nikwambie tu thank you for being with me from the beginning until the end. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment zako za kibabe and I will be there commenting back, answer all questions. Niseme tu I love you guys from the bottom of my heart, and bye bye. Stay tuned na Kasi Media.